Samia mama, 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 Samia mama, mama, wewe ni mama, mama wa hili taifa, nchi imekuchagua wewe, wewe ndo rais wetu mama,
Imba wewe ni mama,
wewe ni mama,
rais wetu
mama wa hili taifa,
Tanzania,
nchi imekuchagua wewe, wewe ndo rais wetu mama.
Na kwa ushindi huu, matokeo ya imani yetu kwako, ushindi huu
Ushindi huu umestahili Dr. Samia, ushindi huu
na kwa ushindi huu, matokeo ya imani yetu kwako, na ushindi huu
umestahili Dr. Samia.
Hata vigeregere. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Hongera sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongera Dr. Emmanuel Nchimbi,
hongera,
Makamu wa Rais. Hongera Daktari Mwigulu Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kama tutasoma vitabu vitakatifu, tukisoma kwenye Biblia Waebrania 11 mstari wa kwanza unazungumzia imani.
Imani,
Unasema imani ni uhakika wa yale yatarajiwayo.
imani,
Dr. Samia, Mheshimiwa Rais, kilichotokea kwenye ushindi wako wa kishindo ni sera nzuri za Chama cha Mapinduzi CCM chenye utaratibu wa kuandaa viongozi wake, lakini pia ni dira inayotuonyesha Tanzania mpya tunayoitaka iliyojaa falsafa ya utu na imani ndani yake.
imani,
Mheshimiwa Rais, imani hiyo hiyo ambayo Watanzania wamekuamini kwa asilimia zote ndiyo imani hiyo hiyo wewe binafsi ukamuamini Dr. Mwigulu Nchemba.
hongera,
Hapa tunajifunza somo la imani.
imani,
Ushindi wa asilimia 97.66 sio namba, sio namba, ni imani walionayo Watanzania juu ya rais waliyemchagua yule pale,
Yule pale,
yule pale.
yule pale.
Mheshimiwa Rais, ushindi wako ni heshima kwa wanawake wote duniani. Ushindi wako ni heshima kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ushindi wako ni heshima kwa Afrika. Ushindi wako ni heshima kwetu sisi wa Tanzania. Daktari, wanawake wameona utu wako, wanawake wameuona utu wako daktari. Watoto wameiona huruma yako. Vijana uliowaamini wanakurudishia imani kwa kukwambia wanakwenda kuchapa kazi kwa sababu umeamini kundi la vijana. Dr. Samia, Watanzania tumeisikia sauti yako kwenye mikutano yako zaidi ya 100 kwenye kampeni. Sauti yako tumeisikia Watanzania.
tumesikia
Sikia.
Tumeisikia sauti yako ulipotuambia Tunakwenda kwenye gridi ya taifa ya maji.
Tumeisikia.
Tumeondoka kwenye asilimia, tunakwenda kwenye gridi ya taifa ya maji. Sauti hii imesikika.
Tumeisikia.
Tumeisikia.
Sauti ya ajira 8,500,000, sauti hii Watanzania wameisikia.
Tumeisikia.
Sauti ya kwamba unakwenda kuongeza ndege 8 mpya ukiacha zile tulizonazo, sauti hii imesikika.
Wameisikia.
Sauti ya kwamba SGR uliyoitoa Morogoro ukaipeleka Dodoma, unaitoa Dodoma unaipeleka Isaka, Isaka unaipeleka Tabora, Tabora Mwanza, Mwanza Kigoma, Burundi mpaka Kongo, unakwenda kufungua uchumi. Wewe ni profesa wa uchumi Dr. Samia.
Dokta,
Sauti yako ya huduma za afya kwa wote ndani ya siku 100 imesikika.
Tumeisikia.
Huruma yako daktari ya kusema magonjwa yote ya kansa, magonjwa yote ya sukari, magonjwa yote ya presha, magonjwa yote ya saratani ya mifupa, magonjwa ya moyo, Watanzania wakatibiwe bure kwa sababu magonjwa haya ni gharama. Sauti yako hii imesikika daktari.
Tumeisikia.
Daktari, sauti yako ya kwamba Tanzania itakapofika mwaka 2030 kila Mtanzania aweze kutumia nishati safi, hii sauti imesikika kwa sababu kila Mtanzania leo ni mlinzi na balozi wa mazingira. Hauwezi kuwa champion na tusifikie lengo. We ni champion.
Dokta,
Matamanio yako ya kuona Tanzania inakwenda kutimiza ndoto zake inakwenda kutimia kwa sababu ya imani.
imani.
Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, umeaminiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu tumesikiliza hadithi yako, baada ya salamu zako za kushukuru, tumeona Watanzania wamerudisha uzalendo, wameamini kuna mtu anakwenda kuwapigania. Kwa sababu wewe daktari haujatoka kwenye familia tajiri. Umetuambia mkaja aliyokuwa akijifunga mama yako ndio ilikuwa shuka yako ya kujifunika. Ilikuwa lazima uamke mapema umrudishie aende kufanya kazi. Ukitoka kuchunga unatumia ngozi kujikinga na mvua usiloe. Kutoka Lameck yule mpaka leo kuwa waziri mkuu. Hii ni Tanzania ya kila mmoja, sio Tanzania ya makundi.
Hongera,
Hii ni uthibitisho kwamba wewe unafahamu shida za Watanzania na umetuambia haujasimuliwa umaskini wa nchi hii, haujasimuliwa, unaujua kwa sababu umeuishi. Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye serikali amefanya mambo makubwa, tunakwenda kuyaendeleza pale tulipoishia, na wewe amekuchagua kama msaidizi wake.
hongera.
Tukisoma Mathayo 21 mstari wa 21 unazungumzia kuamini, kwamba ukiwa na imani si tu yaliyoko juu ya mti, hata tukiamua kuangusha na kuhamisha mlima kuupeleka kwenye bahari inawezekana. Daktari wa Tanzania tunakuamini. Serikali hii ya awamu ya sita, awamu ya pili tumeiamini kwa asilimia 97.66. Dr. Mwigulu Nchemba, rais amekuamini. Nilikukumbusha nyuma yako kuna mamia na maelfu wanashuhudia tukio hili wakiwa na imani, ndio maana walikushangilia. Wewe ni mama, ushindi wako wa kishindo ni heshima kwa nchi hii. Tunakutakia kila laheri, tunakuombea kila jema. Mungu akakuepushe na kila husda na balaa la nchi hii, ukaifanye kazi yako kawaida kwenye mikutano yako ya kampeni. Wewe ni mama.
Amen.
Tunaimba wote hii.
Wewe ni mama,
Makofi kidogo, pa pa, moja moja, muwe kwenye tempo.
Nchi imekuchagua wewe, wewe ndo rais wetu mama,
imba wewe ni mama yewe,
wewe ni mama,
sema rais wetu.
mama wa hili taifa.
Imekuchagua wewe, wewe ndo rais wetu mama.
Na kwa ushindi huu, matokeo ya imani yetu kwako, ushindi huu,
Ushindi huu
Vigeregere kina mama.
umestahili Dr. Samia.
na kwa ushindi huu, matokeo ya imani yetu kwako, ushindi huu.
Ushindi huu umestahili Dr. Samia.
Makofi mengi kwa mjomba, makofi mengi mengi.